Afya nzuri.
Mtazamaji, kulingana na shirika la fedha la kimataifa IMF, ni asilimia 37 tu ya wanawake Afrika wana akaunti za benki. Mila na tamaduni katika jamii nyingi Afrika imeorodheshwa kama kikwazo kwa wanawake kupata fursa za ujasiriamali. Hata hivyo, wanawake katika vijiji vya kaunti ya Kitui wameunda vikundi vya akiba na mikopo ili kujikimu kifedha. Hii hapa ripoti ya Levi Msumba.
Kundi moja la wanawake wa kaunti ya Kitui wamezindua mikakati ya kujinasua kwenye lindi la umaskini na kujipa uhuru wa kifedha kupitia mpango wa mikopo na akiba mashinani.
They have no collateral to access credit like bank loans and so many other financial institutions because they do not have a title. If there is a title, then the title is owned by a man.
Kutana na Sabina Munyoki mwenye umri wa miaka 68 na mwanzilishi wa kikundi cha wanawake cha Katalwa. Safari yao ilianza na wazo la kubadilisha mapato ya mashambani kuwa malisho ya wanyama.
Na nikaona tukijikusanyisha pamoja tunaweza pasiana maono, tujenge boma zetu.
Akiba ya kikundi imekuwa chachu ya kujiekeza na kuwawezesha wanawake wa kata ya Kaui kufanya biashara.
Mbeleni sikuwa na pesa yangu naweza njipangia ati nifanye hivi na vile. Ilikuwa lazima niitishe mzee. Lakini sasa hata nikataka nini? Sasa sio lazima niambie mzee ati sina sukari. Mimi naingia kwa ile mfuko yangu, ile pesa yangu, tuseme nimeuza kuku yangu jana, niende ninunue ile kitu nataka. Kwa hivyo mimi kama mama najivunia kuwa mama sababu mimi niko na uwezo wa kuuza kuku na nijisaidie, sitegemei mzee.
When we did what we call the gender analysis tool, you realized women did not have control over resources, but they used to have access to the resources. But this project is increasing their control and access at the same time.
Katika wadi ya Mtomo tunakutana na Avia Munyao, mmoja wa wakulima wenye furaha katika kijiji cha Diago, ambaye amevuna manufaa makubwa kutokana na teknolojia ya kilimo kinachozingatia hali ya hewa. Yeye ni mkulima mseto anayehusika katika mazao ya mifugo, lakini imekuwa si rahisi. Bila kazi na elimu ndogo, kupata pesa zake mwenyewe ilikuwa ndoto.
Singeweza ajiliwa mahali na mzee angeweza ajiliwa mahali. Sasa tukajiunga na kilimo ndio tusomeshe watoto wetu.
Akiwa na nia ya kubadilisha changamoto ya ujasiriamali inayowakabili wanawake katika kijiji chake ambao wanatatizika kukidhi mahitaji yao ya kifedha, alianzisha kikundi cha wamama cha kuwekeza pesa. Kundi hili linaunganisha wajane, wazee na akina mama vijana kwa lengo moja: kujinasua kutoka kwa minyororo ya umaskini na kufilisika. Akiba yao sasa ni jumla ya shilingi 800,000 za Kenya ambazo zimewapa wanachama fursa ya uwekezaji wa biashara na uwezeshaji.
Nikawaza nikaona tukianzisha sako yetu hapa, si tuweza save hapa, na ikiwa kuna mama ako na shida tumpatie pesa ndio twajua na our weaknesses. Sasa akikosa kuregesha leo na ndiye ilikuwa siku, tuweza mpatia siku moja mbili aregeshe bila stress. Na sasa tuko 250 members na tuko na savings ya 880,000.
Hili ndilo lililowafanya wanawake kutoka kijiji cha Kiaoni kushikana mikono kwa lengo la kuwawezesha wanawake kifedha. Leo wanawake wa kikundi cha Kiaoni Women Group wanakutana ili kutathmini maendeleo ya kikundi.
Tunachukua loans, tunalipa school fees, tunanunua matanki. Sasa tumejijenga sana. Tulikuwa tena tunahitaji pesa kutoka kwa wanaume wetu kila siku, lakini siku hizi tumejua tuko na chicken gardens, tunapanda mboga sisi wenyewe, hatuitishi pesa kila siku.
Others have started businesses so that when it is not raining, these businesses which has come as a result of their intervention in the project, they can continue with their livelihoods.
Katika hatua kubwa, shirika la ushirikiano wa kimataifa la Korea, KOICA na UN Women wamezindua mikakati ya kuwasaidia wanawake kaunti ya Kitui kwa kutoa mafunzo ya kifedha kwa vikundi 40 vinavyoongozwa na wanawake. Mpango huu una dhamira ya kuwezesha wanawake vijijini kuwa na uhuru wa kifedha na uwekezaji.
Kwa hivyo mimi najua cash in, cash out, stock keeping, Whatever, najua kila kitu. Kwa hivyo mimi hakuna siku nitaacha hii kikundi. Na hata nataka kukua mwalimu nifundishe wa mama wale wajajua mambo ya maana ya kikundi. Niwaonyeshe mahali kikundi imenitoa pale. Nilikuwa masikini, sasa mimi ni tajiri.
Regina Maitha, mjane na mfugaji wa mbuzi wa gala, ni baadhi ya waliofanikiwa na mafunzo ya fedha na uwekezaji ya UN Women. Sasa amefuga mbuzi aina ya gala ambao humpa pato la kila siku na kumwezesha kutunza mahitaji ya kifedha yake.
Tangu hiyo mradi ikuje, ilitufunza mambo ya savings, Fisla Fund, na nimesave, nimechukua loan, hata saa hii nimefungua Agrovet.
Kulingana na tafiti ya Benki Kuu Duniani, wanawake wanapokuwa na pesa nyingi, wana uwezekano mkubwa wa kuweka akiba na kuwezeka katika familia zao. Hata hivyo, asilimia 29 ya wanawake wa Kenya bado hawawezi kupata huduma za kimsingi za kifedha. Wanawake hawa wameanza safari ya kusisimua, safari ya uthabiti, umoja na uwezeshaji ambayo inabadilisha mazingira ya kuleta mageuzi ya majukumu ya kijinsia katika maeneo ya mashambani mwa Kenya. Wanawake hawa wanapoendelea kuwezeka kwao na kwa jamii zao, wanafungua njia kwa mustakabali mzuri zaidi. Levis Msumba, KTN News.
Na kwingineko, sekta ya afya imekumbwa na changamoto kadhaa tangu serikali ya Kenya.